Naibu Spika, nami nikushukuru kunipa nafasi niweze kuchangia hotuba hii muhimu sana kwa uchumi wetu ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane pia na waheshimiwa wabunge kupongeza kazi nzuri ambayo inafanywa na wizara. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, kuna kazi Mheshimiwa Naibu Spika inayofanyika na tunaiona na inaonekana. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kazi inayofanyika, lakini bado kuna mambo ya msingi sana ambayo lazima wizara iangalie tena kwa jicho la pekee sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri ametuambia kuhusiana na kiwango kikubwa sana cha utowekaji wa misitu. Spidi ya kutoweka misitu Tanzania ni kubwa mno. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2015 na mpaka 2018 tumepoteza almost hekta 469,420. Kwa mahesabu ya haraka haraka ambayo nimepiga, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka mmoja tunapoteza hekta 29,000 za misitu ambayo tayari ipo. Wakati huo spidi ya kupanda miti bado ni ndogo sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye swala la misitu inayoteketea bado lazima tutafutie solution. Kwa muda tunaoenda nao bado. Na leo ukiangalia na hili linaloongelewa kwenye vitabu wala huhitaji hata kwenda shule sana. Ukiangalia spidi ya kukata misitu inayoendelea na mkaa unavyopelekwa Dar es Salaam na magunia ambayo yamejaa kila unakopita yamelundikwa, inadhihirisha wazi kwamba hali ya misitu yetu inakwenda kuwa hatarini. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nachoomba, naomba hii wakala wa misitu wapewe mamlaka. Leo tunasifia TANAPA, tunasifia Ngorongoro kwa sababu ni mamlaka, wanatumia sheria kuhifadhi, ndio maana unaona wanafanya kazi kuliko hata mamlaka nyingine. Kwa hiyo ukipewa mamlaka unakuwa na nguvu ya kisheria, na iomba serikali ione umuhimu kuifanya TFS waweze kuwa ni mamlaka, wasimamie kikamilifu matumizi ya rasilimali zote za misitu kwa ukamilifu wake. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine, kuna tatizo kubwa sana la ukataji wa miti kwenye mashamba yaliyopandwa Iringa na Njombe, miti ambayo haijakomaa. Na kwa lugha ya kule wanasema ni kubakwa kwa miti. Miti inabakwa kabla ya wakati wake. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni tatizo kubwa sana kwa sababu tunaingiza product za mbao kwenye masoko ambazo hazijakomaa. Wananchi hatujui mbao ipi imekomaa, ipi ambayo imekomaa. Tunanunua, unakwenda kujenga nyumba, siku mbili tatu upepo ukija, paa lote limezuliwa. Ni kwa sababu tumeruhusu miti inavunwa ambayo haijakomaa. Mheshimiwa Naibu Spika, tunao wataalamu wa misitu. Nataka nipate majibu, ni kwa nini wataalamu wa misitu wanakubali mbao ambayo haijakomaa inaingia sokoni? Lakini pia nijue mkakati wa serikali namna gani. Na Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa nashangaa huko nyuma, ukienda kuuliza mbao ya sawa gharama yake iko juu sana, ukienda kwenye mbao nyingine gharama iko chini. Nikawa nasema ni kwa nini tofauti ni kubwa sana? Kumbe tatizo ni kwamba mbao ya sawa inakomaa vizuri, mbao za wananchi kwenye mashamba hazikomai vizuri, lakini zote ni product ambazo zinatakiwa ziwe na ziwe zimekomaa vya kutosha. Kwa hiyo naomba nijue mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba kwanza namna gani wananchi wajue mbao isiyokomaa na iliyokomaa sokoni, lakini nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba wanaona tatizo hili ambalo ni kubwa sana ndani ya matumizi ya rasilimali ya misitu hasa kwa ajili ya ujenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine ni swala la TANAPA. Wamezungumza wengi. Mheshimiwa Naibu Spika, kiukweli serikali isipoangalia, leo tunajivunia wanakuja wageni watalii, mara Waisraeli, wa China, wanakuja kuangalia vivutio vilivyohifadhiwa na havikuhifadhiwa kwa siku moja, imechukua muda kuvihifadhi. Sasa leo tusipoenda kwa kimkakati, tukaendelea kuweka majukumu mazito mazito kwenye TANAPA. Wakati huo bajeti ya mwaka huu ya TANAPA tumepunguza kwa asilimia 18, lakini wakati huo tumewaongezea majukumu hifadhi nyingine tano ambazo ni mapori yaliyokuwa yamechoka, hayana kazi tena, tumewapa wahifadhi waya groom mpaka yaweze kuwa ni maeneo ambayo yanatembelewa, waweze kutengeneza miundombinu na waweze kuwa na watumishi wa kutosha kuhakikisha kwamba hifadhi ile pia zinapeleka watalii. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ni lazima ikubali kwa kuwa unapewa majukumu makubwa TANAPA, ipunguze zile tozo, angalau ile gawio la asilimia 15 lipungue liende kwenye 10. Lakini TANAPA inafanya kazi kubwa kweli kweli. Ukienda kwenye land use plan ya taifa, TANAPA inachangia, kwenye protection TANAPA inachangia, kwenye miundombinu ambayo inachangia, kwenda kwenye ujirani mwema inachangia. Kwa hiyo kazi zinazofanya nje ya kazi zake ni nyingi sana. Lakini Mheshimiwa Spika, kiukweli kuendelea kupunguza bajeti yake na kuendelea kuwapa majukumu, na tunategemea kwamba majukumu hayo yaweze kuwa na tija huko tuendako, tunaenda kuiua TANAPA kwa namna ambavyo tumeona mashirika mengine ambayo yamekuwepo ndani ya nchi hii miaka ya nyuma. Lakini Mheshimiwa Spika, Ngorongoro Tumewahi kuleta maoni kamati kwa muda mrefu sana kwamba sheria iliyotengeneza Ngorongoro miaka hiyo inawezekana leo ikawa inahitaji maboresho. Leo ukienda kule Ngorongoro wananchi wanalalamika, na ni hifadhi pekee nadhani duniani ambapo ni multiple land use, ambapo wananchi wako huko huko, wanyama huko huko, mifugo huko huko. Ni kitu kizuri kweli kweli. Kwa nini serikali haileti sheria ya Ngorongoro tuweze kufanya mabadiliko ili Ngorongoro iweze kuwepo sustainably, lakini pia jamii inayoishi kule iweze kuridhika na kuendelea kuishi vizuri na kuendelea kutunza utamaduni wa kuweza kuwepo na multiple land use kwenye eneo la Ngorongoro. Mheshimiwa Naibu Spika, swali ni swala la tasnia ya uwindaji wa kitalii. Kwa mwaka 2017 tasnia hii imeyumba kidogo, imeyumba na mpaka sasa hivi nadhani haijasimama vizuri kutokana na kwamba serikali ilitaka kuingiza mfumo wa kugawa vitalu kwa njia ya mnada katikati ya muhula wa uwindaji. Matokeo yake vitalu vingi vikarejeshwa serikalini. Mheshimiwa Naibu Spika, tafsiri ya vitalu kurejeshwa serikalini ni kwamba vile vitalu havina ulinzi, hakuna watu wanavyovilinda, kwa sababu sheria ni kwamba unapewa kitalu kwa ajili ya uwindaji, pia unaweka askari kwa ajili ya kulinda rasilimali iliyopo kule. Sasa vile vitalu vyetu ambavyo vimerejeshwa haviko salama, lakini serikali inakosa mapato, at the same time wale wanyama kule wanawinda kiholela kwa kuwa hakuna anayetunza. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ni lini sasa naomba Mheshimiwa Waziri alikuja kuwind leo atuambie amefikia wapi mchakato kuhakikisha kwamba tasnia hii ya uwindaji wa kitalii inakuwa sustainable. Lazima tupate majibu. Kuendelea kudig dial, kwanza tuna wale wawekezaji wanaondoka, lakini pia yale maeneo yanakuwa hayako salama sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yanaendelea kuleta kipato, lakini pia yaendelee kuwa eneo salama. Mheshimiwa Naibu Spika, swali ni swala la migogoro ya ardhi kwenye maeneo ya wananchi na maeneo ya hifadhi. Na hili lazima tunalisema kila siku kama wimbo, kwa sababu ni kitu ambacho kinagusa jamii ya chini kabisa ya wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nashukuru kwa mara nyingine Mheshimiwa Rais ameunda tume, na mimi nashukuru kwamba hii tume ni mawaziri ambao tuna imani nao. Ninachoomba sasa hivi tunaambiwa kwamba wamekamilisha kazi na wanaandaa ripoti. Maeneo mengi hawajafika, Mheshimiwa Naibu Spika. Na mimi ninasema Mheshimiwa Naibu Spika, kama mawaziri hawa wataenda kukaa maofisini na watendaji wakapata taarifa za ofisini, tatizo la migogoro hii litakaliishe. Watakuja na ripoti hapa, stili kule, matatizo yataendelea kuwepo. Mimi nawaomba maeneo ambayo hawajafika wafike, wakaangalie haya maingiliano ya maeneo ya hifadhi, waone wanapokuja kukaa mezani kutoka mapendekezo kuandika ripoti, wampelekee rais kitu ambacho ni realities. Leo ukienda kukaa na watu ambao ni wa TAMISEMI wa wilaya, ambapo wao wamesajili vijiji ndani ya hifadhi, unategemea kupata nini? Ukienda kukaa na watu wa mkoa ambao na wenyewe pia wameshiriki, unategemea kupata nini? Kwa hiyo hawatapata uhakika reality mpaka waende kwenye maeneo ambayo yana migogoro, wakaongea na wale wananchi na wenyewe waone ule mwingiliano, wanaweza kukaa chini wakaweza kutoa taarifa ambayo ni nzuri na itaweza kusaidia kuondoa migogoro hii ambayo imedumu kwa muda mrefu, lakini pia kiukweli inaleta madhara makubwa sana kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine Mheshimiwa Naibu Spika ni swala la hifadhi, swala la hoteli zetu. Tulikuwa na utaratibu huko nyuma ulianzishwa, na nitapenda Mheshimiwa Waziri aje atuambie ya kuweza kugrade hoteli zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tuwe na grade ya hoteli zetu zote, tujue 5 star ikoje, 4 star, 3 stars mpaka mwisho. Leo unaweza ukaenda kwenye hoteli unaambiwa hii ni hoteli, haifanani na guest. Unavyoenda kwenye hoteli ujue hii ni hoteli, hii ni lodge, hii ni guest house. Lakini leo mtu anajiandikia tu, anajenga chumba cha ajabu ajabu hakina hadhi, anakuambia hii ni lodge. Anajenga chumba cha ajabu ajabu hakina hadhi. Kwa hiyo naomba serikali tuambie utaratibu wa kufanya grading ya hoteli zetu zote. Leo sasa tunaanza kupata wageni wengi. Mgeni anaweza akaja akaingia kwenye chumba ambacho ni hoteli, mazingira yale ya hoteli tu yakamfanya next time asije tena, au picha anapeleka kule ikawa sio nzuri. Kwa hiyo naomba zoezi la kugrade hoteli zetu maeneo yote lilianzwa vizuri sana na Mheshimiwa Shamsi nadhani kipindi hicho. Naomba sana hoteli zetu zote zipatiwe grading ili tuweze ni sehemu moja hapo ya utalii sana. Mgeni anakuja kumwambia hii ni lodge, ajue ni lodge, hii ni guest, ajue ni guest, hii ni hoteli 5 star hoteli, ajue hii ni 5 star hoteli. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa muda yangu ni hayo machache, asante sana.
Asante sana.